Siku ya leo tunataka tuangalie madhara ya nyama ya nguruwe, yani pork, hali maarufu kitimoto. Sijajua inamaanisha nini kitimoto, lakini nyama ya nguruwe inaweza katupelekea matatizo mbalimbali katika miili yetu. Hapa sitaongelea imani ya mtu, sitaongelea dhehebu, nitaongelea madhara ya nyama ya nguruwe kama madhara ya nyama ya nguruwe, ili jamii iweze kujua na uweze kujifunza kitu fulani kwamba kumbe nyama ya nguruwe nitakiwa kumbe sio nzuri sana, kwa hiyo nitakuwa tukiandaa hivi na hivi na hivi. Sijakukataza usile, la, lakini maandalizi yake ni muhimu sana. Hasa oven ni chombo mojawapo ambacho kinaweza kutumika katika kuandaa nyama ya nguruwe vizuri. Nyama ya nguruwe itakuwa ikaushwe vizuri zaidi, inaweza kukusaidia kwa namna moja ama nyingine. Yes, tunasema kwamba nyama ya nguruwe ndio nyama ambayo mnyama ambaye anaongoza kwa kiasi kikubwa kuwa na virus, parasites pamoja na bacteria kwa kiasi kikubwa sana. Yes, huyu mnyama anaingia kwenye kundi la omnivorous. Omnivorous ni mnyama anayekula kila kitu. Unaona, tunasema everything and anything. Kwa hivyo hii inafanya nyama nguruwe iwe na bacteria, virus, lakini pia na parasites za aina nyingi sana. Kwa hivyo nitakuwa tuwe makini tunapoandaa nyama ya nguruwe, tuwe makini tunapopika nyama ya nguruwe ili situletee matatizo mbalimbali katika miili yetu na pia tusipate madhara kama hayo. Leo tunataka tuangalie zile hizo parasites kama nilivyokwisha kukuahidi, pamoja na hizo bacteria na vitu na virus kwa namna moja ama nyingine. Yes, tunasema kwamba mnyama huyu mara nyingi mafuta yake sio mabaya. Tunasema is not harmful katika mwili wa binadamu, sio mabaya sana katika mwili wa binadamu, kwa sababu mafuta yake kwa kiasi kikubwa ni aina ya polyunsaturated fatty acid ambao ni oleic kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo ni mafuta ambayo yanaweza kafyonzwa kiurahisi, lakini haya mafuta chini ya kapeti inaweza kuhifadhi wadudu kwa kiasi kikubwa sana. Yes, ambao tunaenda kuangalia hapa leo. Unaona, lakini pia tunasema nyama ya nguruwe tu ina vitamin B ya kwanza tunaita thiamine kwa kiasi kikubwa kwa 64%. Unaona, tunasema kwamba ni zaidi, ni mara 12 ni zaidi ya nyama ya kuku, lakini pia hata nyama ya ng'ombe tunaita beef. Na pia ni zaidi ya mara 8 zaidi ya nyama ya lamb, yani nyama ya kondoo. Kwa hivyo nyama ya nguruwe ina vitamin B ya kwanza kwa kiasi kikubwa sana, ingawa pia ina bakteria kwa kiasi kikubwa sana. Unajua madhara yanayotokana na nyama ya nguruwe wengi hawaitambui na wengi hawazijui. Kwa hiyo ukimwambia mtu kutokana na madhara ya nyama ya nguruwe huenda taratibu sana katika mwili wa binadamu, yani matokeo huja taratibu. Kwa hiyo ukimwambia mtu leo kwamba nyama ya nguruwe sio, atakwambia nimekula sana na nini na nini, kwa hivyo hatakuelewa. Lakini kuna sababu kuu mbili ambazo zinafanya nyama ya nguruwe au madhara yake yasijulikane kwa watu wengi. Kwanza, tunasema kwamba nyama ya nguruwe ina mafuta aina ya mucopolysaccharide ambayo ina uwezo wa kuhifadhi bacteria kwa kiasi kikubwa mno. Unaona, na wengi hawawezi wakagundua hili. Unaona, ambapo watakuwa kwa kasi na hata unapotumia hiyo nyama basi itakudhuru na wewe moja kwa moja au bakteria utawapata. Lakini pia tunasema kwamba tunasema ina free amino acid ambao kwa kiasi kikubwa ina uwezo wa kutunza au kuhifadhi germs, yani hizi bacteria ndogo ndogo ambazo hatuwezi tukaziona kwa macho katika nyama ya nguruwe, na mwisho wa siku inakudhuru. Yes, sasa hebu tuangalie hizi parasites, tuangalie hizi virus na vitu vingine ambavyo vinasababishwa au zinasababishwa na nyama ya nguruwe pale unapoitumia. Yes, aina ya kwanza ya bakteria, tukianzia na bakteria ni Salmonella. Salmonella ni aina ya bakteria ambayo pia inapatikana kwenye mayai na pia hata maziwa. Na nimewahi kugusia hata katika video yangu moja nilikuwa naongelea madhara kuhusiana na ice cream, nimeongelea kuhusu Salmonella. Yes, Salmonella iliweza kuleta shida huko Marekani mnamo mwaka 1994. Watu wengi zaidi ya 244,000 waliugua matatizo ya tumbo kutokana na kula ice cream kupita kiasi, ambapo walipofanya utafiti wakagundua kwamba ilikuwa imecontain a lot of Salmonella. Hii ni bakteria ambayo ni hatari sana kwenye system ya mfumo wa mmeng'enyaji wa chakula katika mwili wa binadamu. Inaharibu kwa kiasi kikubwa. Kuna utafiti uliofanywa huko Netherlands na chuo fulani ambacho kinahusika na mambo ya wanyama, waligundua kwamba Salmonella wanaathiri nyama ya nguruwe au wanaathiri huyu mnyama kwa 5% hadi 30%. Kwa hiyo ni kiasi kikubwa sana.
Lakini aina nyingine ya bakteria ambayo inapatikana kwenye nyama ya nguruwe tunaita ni Gram positive cocci na Micrococcus. Hizi ni bakteria ambazo mara nyingi zinapatikana kwenye hamburgers, hizi hams, hamburgers ambazo zinatokana na nyama ya nguruwe, na mara nyingi imekuwa ikiathiri sana mfumo wa mmeng'enyo wa chakula katika mwili wa binadamu. Lakini aina nyingine tunaita ni Enterococci. Enterococci ni aina nyingine ya bakteria ambayo inaweza kupatikana kwenye nyama ya nguruwe tena kwa kiasi kikubwa tu. Na hii Enterococci mara nyingi inapatikana kwenye sausages. Hii sausages tunapenda sana kula na vitu vya namna hiyo ambayo inatokana na nyama ya nguruwe. Kwa hivyo unakuta pia inaweza kaleta shida na ikapelekea shida kwenye mfumo wa mmeng'enyo wa chakula katika mwili wa binadamu. Lakini aina nyingine tunaita Staphylococcus ambayo yenyewe iligundulika mnamo mwaka 1887. Hii ni hatari sana kwenye mfumo wa mmeng'enyo wa chakula, lakini pia yenyewe inapatikana sana kwenye hizi tunaita kwenye majumba ya machinjio tunaita slaughters kwa kiasi kikubwa sana, na inaweza kapelekea mtu akaharisha na vitu vya namna hiyo. Kwa hivyo ni vizuri tukawa makini sana, na pia yule mtu ambaye anauza nyama, kwa mfano nyama ya nguruwe au nyama ya ng'ombe, pia anaweza kapata hii kemikali kwenye mkono wake, unaona, na ikapelekea matatizo mbalimbali pale anaposhika yule mnyama endapo hata nawa vizuri. Lakini aina nyingine ya bakteria ambayo tunapata kwenye nyama ya nguruwe inajulikana kama Vibro cholera. Vibro cholera inasababisha, ni aina ya bakteria ambayo inasababisha ugonjwa wa kolera. Mara nyingi imeripotiwa kwamba watu wengi wamepata ugonjwa huu nchini Thailand. Thailand ni ugonjwa ambao inaonea sana watu wengi kwa kiasi kikubwa. Yes, ugonjwa wa kolera. Kwa hivyo tuwe makini sana tunapotumia pork au nyama ya nguruwe. Lakini aina nyingine ya bakteria ambayo tunaweza tukapata inajulikana kama Listeria monocytogenes. Listeria monocytogenes ni aina ya bakteria ambayo inapatikana kwenye nyama ya nguruwe. Mara nyingi inapatikana kwenye hamburgers pamoja na hizi sausages kwa kiasi kikubwa sana, na inaweza kapelekea matatizo mbalimbali. Kuna chuo kimoja huko nchini Norway walifanya utafiti na kugundua kwamba nyama ya nguruwe inaweza ikakuza au ikasababisha aina hii ya bakteria kwa kiasi kikubwa sana na ikaleta matatizo katika mwili wa binadamu. Hebu sasa tuangalie kundi lingine la virus au virusi ambazo zinaweza zikapatikana kwenye nyama ya nguruwe. Yes, kuna kitu kabla sijaenda hapo, kuna dhana ambayo imezoeleka kwamba nyama ya nguruwe ni nyama nyeupe, kwa hiyo haina shida yoyote. Hapana. Nyama ya nguruwe siyo nyama nyeupe kwa 100% jinsi tunavyofikiria. Nyama ya nguruwe ina combination, ina uwekundu lakini ina uweupe. Tatizo ni moja, wanyama hawa tumekuwa tukiwatumia tukiwachinja wakiwa bado wachanga. Kwa hivyo hili mara nyingi ilikuwa inakuwa haionekani, lakini tungewaacha wangekomaa zaidi, basi tungegundua kwamba nyama ya nguruwe sio nyama nyeupe 100%. Kwa sababu kuna kiasi pia cha myoglobin au hemoglobin, kiini chekundu ambacho kinaenda kusambaza oxygen na protini na kadhalika katika seli za hawa wanyama. Kwa hivyo ina combination. Kwa hivyo sio nyama nyeupe kama unavyofikiria 100%. La hasha. Unaona? Hebu tuangalie hizi virus. Virus aina ya kwanza na inaitwa papilloma. Papilloma ni aina ya kwanza ya virus ambayo tunaipata kwenye nyama ya nguruwe. Kuna utafiti uliofanyika katika chuo kikuu cha Holman huko German, yani Ujerumani, na wakagundua kwamba papilloma inaathiri afya ya binadamu kwa kiasi kikubwa sana na inapatikana kwenye nyama ya nguruwe kwa kiasi kikubwa mno. Yes, papilloma inaweza ikapelekea matatizo ya cervical cancer, yani kansa ambazo zinapatikana, kansa ya kwenye kifuko au mlango wa kizazi cha mwanamke kwa kiasi kikubwa sana, na ikampelekea matatizo mengi tu. Kwa mfano hii imeelezwa sana au imeripotiwa sana katika nchi za Ulaya ambapo nyama ya nguruwe inaliwa kupita kiasi, ikiaminika kwamba ni nyama nyeupe, na wenzetu wana mashine au wana vifaa ambavyo wanajua wanaweza wakaandaa nyama kwa kiasi kikubwa tena kwa ubora wa hali ya juu tofauti na sisi. Kwa hivyo huu ugonjwa imeripotiwa, hii cervical cancer imeripotiwa katika nchi za Ulaya, hasa Ujerumani, Italy, lakini pia hata huko Marekani, Canada na nchi zingine imeonekana kwamba ni tatizo kubwa. Wanawake wengi wanapata aina hii ya kansa kutokana na kula nyama ya nguruwe kupita kiasi. Kwa hivyo tuwe makini sana katika kutumia hizi nyama ya nguruwe. Lakini aina nyingine ya virus tunaita Condylomas. Condylomas ni aina ya virus ambayo pia inaweza kusababisha uvimbe kwenye sehemu za haja kubwa, yani maeneo ya puru au tunaita rectum. Yes, kwamba inaweza kapelekea matatizo kama hayo baada ya kula nyama ya nguruwe kupita kiasi. Hii inaweza kachukua siku 17 hadi 18, lakini kwa wewe unayekula alafu utokewe na hilo tatizo, basi neema ya Mungu bado inakuzunguka. Kwa hivyo ni vizuri uepukane nayo, uepukane nayo. Mwenzako akinyolewa wewe za kutia maji. Yes, nyama ya nguruwe sio nzuri sana kwa afya, ila sijakukataza ule, isipokuwa tu ni vizuri ukajua maana maandalizi mazuri ya nyama. Nyama itakuwa iandaliwe kwenye, hasa nyama ya nguruwe, kwenye oven. Oven ni sehemu nzuri sana ambacho inaweza kaandaa nyama ya nguruwe kwa kiasi au kwa mazingira ambayo ni nzuri zaidi, tena kwa hali ya juu sana. Yes, lakini aina nyingine ni kundi lingine ni parasites. Hizi zinapatikana sana kwenye nyama ya nguruwe tena kwa kiasi kikubwa sana. Yes, parasite aina ya kwanza tunaita Trichinella spiralis. Hii spiralis ni aina ya parasites ambayo inapatikana kwenye nyama ya nguruwe kwa kiasi kikubwa sana. Mara nyingi hizi Trichinella inaweza kapelekea matatizo ya macho kukosa yani tuseme maji maji au kupelekea ukavu kwenye macho yako. Lakini pia inaweza kapelekea matatizo ya misuli kukakamaa na maumivu mbalimbali kwenye misuli baada ya kuingia katika mwili wa binadamu kwa kiasi kubwa. Trichinella tunasema kwamba ni aina ya parasite ambayo inaweza ikapatikana endapo kama nguruwe pia atakula panya. Mara nyingi akila panya hizi tunaweza kupata hizi Trichinella kwa kiasi kikubwa, na inaenda kwa mlaji direct, inaenda kwako. Kwa hivyo inaweza kupelekea matatizo mbalimbali. Lakini hata asipokula nyama asipokula panya pia inaweza kapelekea matatizo, kwa sababu anakula kila kitu. Kuna hao wanyama, kwa mfano hao nguruwe wanafugwa, kwa hiyo unaweza ukasema kwamba wanapewa chakula ambacho yes ni kizuri au kuna hawazagai, lakini mwisho matokeo yanakuja pale pale kwamba ni inaweza ikapelekea matatizo katika miili yetu tukitumia kwa kiasi kikubwa. Lakini pia kuna aina nyingine ya parasite tunaita Toxoplasma gondii. Toxoplasma gondii pia ni aina ya parasite ambayo inaweza kusababishwa na nyama kula nyama ya nguruwe kupita kiasi. Huyu tunamuita ni protozoa ambao ni hatari sana kwenye mfumo mbalimbali wa mwili, hasa inaweza kapelekea tezi ya shingo, unaona, kupata shida mbalimbali, lakini pia inaweza kapelekea matatizo ya kutoona vizuri, inaweza kapelekea matatizo ya ubongo, kwa sababu hii aina ya parasite mara nyingi usafiri moja kwa moja kwenye mfumo wa damu kutoka kwenye utumbo mdogo, small intestine, baada ya kubi absorbed inakwenda kwenye bloodstream, inaenda moja kwa moja hadi kwenye ubongo na kupelekea tamas mbalimbali au uvimbe au sehemu yoyote tu ya mwili inaweza kapelekea hilo tatizo. Yes, ambao pia tunaweza tukaita kiutaalamu ni cysticercosis. Kwa hiyo inaweza kapelekea matatizo kama hayo. Lakini pia kuna Tenia solium. Tenia solium ni aina ya parasites ambayo pia inaweza kusababishwa na nyama ya nguruwe kwa kiasi kikubwa sana endapo tutazitumia kupita kiasi. Yes, hizi ni baadhi za parasite ambao ni hatari zaidi katika mwili wa binadamu. Mnamo mwaka 1835 kuna mwanaatomi mmoja na mlojist mmoja ambaye alikuwa ni maarufu kutoka nchini Uingereza. Yeye alifanya utafiti na akagundua parasites ambao wanapatikana kwenye nyama ya nguruwe inayosababisha ugonjwa ya trichinosis, na akagundua kwamba ni parasite ambayo inaitwa Trichina. Kwa hiyo Trichina husababisha ugonjwa wa trichinosis ambayo iligundulika na huyu jamaa Sir Richard Owen kutoka Uingereza mnamo mwaka 1835. Kwa hivyo hivi vitu kwa ujumla sio mazuri sana tukitumia hii nyama, lakini kama unatumia nyama, basi nyama ya nguruwe ni vizuri ukaikausha vizuri kwenye oven yako safi, alafu baadaye ndipo uweze.